Ambayo tunapoteza kodi. Nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya biashara za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge na sioni kama vizuizi, kwa nini asiandikishe container kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu? Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Na hao wafanyabiashara wanapopeleka huko wanapata maonevu makubwa sana huko, kwa sababu wanajua mzigo huu haufiki kwao, unarudi tena Tanzania. Tuwasaidie wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rahisi. Mheshimiwa Mbunge, mara kadhaa, kwa kuwa wewe naibu spika huwezi kusema ukayasema, najua umekuwa ukitumia mbinu zako za kusema haya kupitia watu wako unaotuma waseme, walishatuambia, na leo wafanyabiashara viongozi wametuambia. Nataka niwaambie wafanyabiashara, kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronics na vitu vingine, magari na kila kitu. Tukutane na Otoglo, jipangeni, leteni watu wenu. Sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza. Haya mlioyasema mengi, mlisema ni machache, na mimi nakubaliana na nyie, mje mtuambie. Mimi nakuja na mawaziri biashara na fedha, nakuja na timu ya TRA, mkuu wa mkoa atakuwepo na wawakilishi wengine waje, nakuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto za wafanyabiashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Umelisikia hilo? Umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali, fungueni maduka, fungueni maduka. Nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka, hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo, wateja wapo. Mna sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa, tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu. Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Kwa wasihi tena viongozi, niwaombe pale nilihofu kuwaambia, nilihofu pale ningewaweka kwenye dilema. Najua watu wangesema si mmekutana nyie mnakunywa chai huko, hakukuwa na chai huko. Lakini leo muda huu tunazungumza tukiwa na hawa waliowaamini nyie kuwasiliana na serikali wakati wote. Naomba sana viongozi mridhie, tufungue maduka hata kama ni sasa hivi, na mkeshe usiku mzima, fanye biashara, watu waje hapa wafanye manunuzi usiku mzima. Na huko nyuma tulishaagiza soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24. Kama tunavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Mmewasahau wafanyakazi wa umma kwamba mchana kutwa anakuwa ofisini, hana muda wa shopping. Shopping yake ni kuanzia saa 12 jioni kwenda mpaka saa 7 usiku huko.
Mmewasahau wafanyakazi, nao pia wana mchango kwenye, wanahitaji bidhaa zenu. Watawakuta saa ngapi? Wapeni nafasi na wasisi. Narudia tena, mkubali kurudi ndani ya masoko. Fungueni maduka yenu. Matatizo yote tunayajadili kesho kutwa hapa na Utogolo Jumatano. Ningeweza
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.